Tumsifu Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV. Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Wito Wangu. Na leo katika kipindi hiki tupo na Father Innocent Bahati. Father, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante, nashukuru.
Tulisikia kwamba umekuja tu ghafla hapa Dar es Salaam, tukasema na sisi basi tusikuache uende hivi hivi. Labda ungetupa utambulisho kidogo, labda utuambie na watazamaji kwamba labda ni kitu gani hasa ambacho kimekuleta Dar es Salaam.
Asante. Kwa majina naitwa Padre Innocent Bahati, ni padre wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini. Ninafanya kazi katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kule Jimbo Katoliki la Moshi kama mwalimu kwenye fani ya Business, Project Planning and Management. Kesho tutakuwa na jubilee ya wanashirika wenzangu, akiwemo mkuu wa shirika Father Kalis Tesha, na kwa sababu hiyo niliona pia nitumie hiyo fursa basi kuja kusherehekea na wenzangu, na ndio maana basi mlipata hizo taarifa kwamba niko Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo kumbe kesho kuna jubilei.
Ya, tuna jubilee itafanyika hapa, lakini pia tutazindua mwaka wa jubilee kwa maana ya miaka 100 ya uwepo wa Ndugu wa Francisco wa Kapuchini hapa Tanzania, miaka 25 ya provinsia yetu ya Tanzania, miaka 60 ya wanachama wa Kapuchini kwa upande wa wazalendo hapa Tanzania pia. Kwa hiyo ni sherehe kubwa kwetu na ni kipindi ambacho tutawasha mshumaa kuonesha ya kwamba sasa tumeanza kusherehekea mwaka wa jubilee.
Okay. Karibu sana Dar es Salaam.
Nashukuru sana.
Tuanze moja kwa moja. Labda wapenzi watazamaji wangependa kufahamu historia yako kwa ufupi, kuanzia kuzaliwa, familia, wazazi, shule, marafiki na mpaka leo hapa tunamuita huyu Padre Innocent Bahati.
Okay. Asante. Mimi nilizaliwa tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 1975. Ni sherehe ya utukufu wa msalaba. Nilizaliwa huko Moshi katika kijiji cha Mrawi, parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, katika familia ya Bwana na Bibi Evarist Ndengire Mushi na Francisca Benedict Kisima. Hawa ndio wazazi wangu na Mwenyezi Mungu amenijalia kwamba bado tunao hawa wazazi.
Hongera sana.
Na kwenye familia yangu tuko 12. Tuko wavulana 4 na wasichana 8. Na namshukuru Mungu kwamba wote bado tuko hai na hili ni jambo la kuendelea kumshukuru Mungu. Nilianza shule ya msingi inaitwa shule ya msingi Mrawi, kule kule Moshi. Nilisoma darasa la kwanza mpaka la 7, na baada ya kumaliza shule ya msingi basi niliomba, kwa sababu nilikuwa ni mtumishi wa altare, nikaomba parokiani kwangu wanipe fursa ya kwenda seminari. Kwa bahati nzuri nilipata hiyo fursa, nikaenda Maua Seminari mwaka 1992 mpaka mwaka 1998, manake form 1 mpaka form 6. Na baada ya hapo nilifundisha kwenye shule moja ya sekondari inaitwa Shimbwe Sekondari, na baadaye niliona kwamba Mungu anataka niendelee na wito huu wa maisha ya upadre na utawa, ndipo nikajiunga na shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini mwaka 99 kama mpostolanti kule Ifakara. Na baada ya hapo nikajiunga na novisiati, manake kuzamishwa kwa kina kwenye shirika sasa kule Mahenge Kasita, mwaka 2000, ule mwaka wa jubilei kuu. Na tarehe 14 Januari mwaka 2001 basi niliweka nadhiri zangu za kwanza kama mtawa Francisco Mkapuchini. Na baada ya kuweka nadhiri hizo nilitumwa Maua Seminari tena. Kuna kitu tunachokiita mwaka baada ya novisiati au ni post novitiate, na pale nilienda nikafundisha somo la Kiingereza kwa muda wa miezi 8 wakati ninajiandaa tayari kwenda kwa masomo ya falsafa ambayo nilifanya huko Zambia.
katika chuo cha Mtakatifu Bonaventura. Pale nilisoma masomo ya falsafa lakini pia masomo ya Kifransisko. Na mwaka 2004 nilimaliza kule philosophy Zambia, nikarudi Tanzania, nikasoma hapa JUCO au wanaita Jordan University College Morogoro. Pale nilisoma teolojia kwa miaka 4, na mwaka 2007 tarehe 5 mwezi wa 8 basi shirika liliona kwamba ninaweza kuweka nadhiri za maisha na niliweka nadhiri zangu za maisha, na tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2007 nikapewa daraja la ushemasi. 2008 tarehe 17 mwezi wa 7 nilipewa daraja la upadre. Kwa hiyo mpaka sasa nina umri wa miaka 12 katika daraja la upadre. Nakumbuka tulikuwa 12, ni tunda la kwanza la kupadrishwa na Askofu Isaac Amani, na sasa tunasherehekea miaka 12 ya upadre wetu.
Hongera sana.
Kwa hiyo hiyo ndio ningesema ni historia yangu hasa kwa upande wa masomo.
Unaonekana bado kijana kabisa, lakini kumbe katika daraja takatifu ya upadre umeshafikisha miaka 12.
Yeah. 12. 12 ya.
Hongera sana.
Asante.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Kuna wazazi wengine siku hizi watu wanasema kuzaa watoto wengi sijui nini, wana ule uzazi wa mpango.
Yeah.
Basi nadhani watazamaji wetu kuna kitu hapo cha kujifunza.
Sawa.
Wazazi wa Padre Innocent Bahati walitimiza lile lengo la Mungu ambalo alitutuma sisi wanadamu, ni
Zana kuongezeka.
kuongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo basi wale ambao tunaweka uzazi wa mpango tutimize kwanza agizo la Mungu, alafu mambo mengine yatafuata. Lakini pia ulivyosema hapo kwamba ulienda ukafundisha shule afu ukarudi tena kwenye wito.
Yeah. Yeah. Niseme tu kwamba katika utoto wangu nilikuambia kwamba nilikuwa ni mtumishi wa altare, na nimeandika pia kwenye kitabu changu kama ushuhuda juu ya wito wangu. Mwanzoni nilikuwa ninakutana na masista na mapadre na mabradha na niliwapenda sana. Si sana kuhusiana na wito mwanzoni, unajua kwa sababu masista mapadre walikuwa wakitembea wana biskuti, wanakualika ukarimu ule, saa nyingine unapanda kwenye gari ya paroko, mnaenda parokiani, unaenda unatumikia.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo automatically nikajikuta kwamba nimevutika, nikasema napenda huo wito. Na basi nilipoingia seminarini ndio hapo sasa nilianza kugundua ya kwamba maisha ni zaidi ya zile biskuti, pipi, sijui unaalikwa kwa pilao au kwa mavazi, vitu vile vya nje.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nilipoendelea kadiri ya malezi basi nikajikuta kwamba nina vutwa zaidi kuchagua wito wa maisha ya wakfu. Labda niseme tu kwamba mwanzoni sikujua Wakapuchini. Nyumbani tuko karibu na shule au seminari ya Mitume wa Yesu ambayo inaitwa Uru Seminary. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kujiunga na seminari ya Uru Seminary kwa ajili ya elimu, lakini pia kwa ajili ya malezi. Lakini baba paroko aliniambia, wewe unafanania fanania na Wafransisko, kwa hiyo ukienda kwa Wafransisko basi unaweza ukafiti vizuri kule. Kwa hiyo nikaenda.
Sawa kabisa.
Changamoto nilipomaliza form 4, unajua vurugu za ujana tena, nikasema ngoja niende Mererani kidogo nikachimbe chimbe madini. Na katika kuchimba madini kule au kuangalia nini kinachopatikana kule, nilikaa kama miezi 3 au 4 hivi, na kuna wengine ambao tulienda nao. Kwa bahati mbaya au nzuri, kuna kitu ambacho kilini strike kidogo kwamba kila nikitafakari hivi niendelee na seminari ama niendelee kubaki kwenye uchimbaji wa madini. Nikaona pengine huku kunanifaa zaidi kwa maana ya kubaki kwenye madini. Lakini kulikuwa na matukio ya kutisha kidogo. Kwanza, mmoja wangu kati ya wale tuliyeenda alipata shida ya afya akafariki. Alafu tulikuwa tunashuhudia pia mauaji ya kina mabinti, wengine walikuwa wanasema ni imani za ushirikina na nini na nini. Baadaye nikaona hapana, ngoja nirudi kwanza shuleni nikasome. By that time nilikuwa nimechaguliwa Mzumbe High School, ilikuwa ni special school. Nikaa natafakari hivi niende Mzumbe ama nirudi Maua Seminari. Nishachelewa karibu mwezi mzima kuanza shule. Lakini baadaye ikatokea kwamba nikasema ninarudi Maua Seminari. Na bahati nzuri walezi wangu walinielewa, au wale ambao walikuwa ni viongozi wa Maua Seminari by then walinielewa vizuri na wakanikaribisha tena nikaendelea na masomo. Baada ya kumaliza form 5 na form 6, tukawa tuna kipindi pia cha miezi kadhaa. Nikasema labda nikafundishe sekondari kwa sababu Wakati nikiwa nasoma, wanafunzi walikuwa wanasema wewe unafanania fanania kuwa mwalimu. Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya discussion na nini, walikuwa wananielewa vizuri, akasema wewe ukiwa mwalimu utakuwa best. Kwa hiyo na kipindi hicho basi nikaenda kufundisha kwenye shule ya sekondari kwa miezi 8, na baada ya hiyo miezi 8 nikaitwa shirikani na ndipo nikajiunga tena na shirika.
Hongera sana.
Asante.
Labda kwa kifupi sana, unaweza kutuambia tofauti na vile vitu ambavyo labda ulikuwa unakutana na father au sister anakupa biskuti vilivyokuvutia, ni kitu gani kingine hasa ambacho kilikuinfluence au kilikuvutia zaidi ukiachana na hivyo ambavyo umetaja kwenda katika wito?
Yeah. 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 Yeah, kama nilivyosema ni kwamba kwa kweli mwanzoni ilikuwa ni kama ni ile hali ya utoto, lakini baada ya kuingia tu kwenye malezi nikaanza kuvutika kwamba napenda kuwa padre. Na kwa sababu nilikuwa natumikia, nakumbuka nilikuwa baada ya misa, tukitoka kwenye misa ninarudi nyumbani, ninachukua ndizi darini, nakata vipande vipande kama komunio, ninasema nami Bwana awe nanyi, watoto wenzangu nimewakusanya pale, alafu tunawakomunisha namna hiyo. Kwa hiyo kile kitu ambacho nilizoea kukifanya nikawa kama ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo hata wazazi wangu nilipowaambia nataka kuwa padre, wakaniambia lakini sikuwa unafanya upadre kila wakati, kwa nini usiende? Basi nikaendelea, wakanipa ruhusa nikaendelea, na ndio maana nilijikuta kwamba nimeendelea na malezi. Ila ninachoweza kusema ni kwamba walezi walinisaidia kutakasa ile nia. Maana mwanzoni ningebaki tu kwenye level ya vyakula na nini, kwa sababu unajua siku hizi ninasema kuna miito ya aina, kuna watakaji wa aina tatu. Mtakaji wa kwanza ni yule ambaye ana wito wa kweli. Ni yule mwenye wito wa kweli kwamba amesikia ameitwa na Mungu na anataka kwenda kumtumikia Mungu. Alafu kuna aina nyingine ya watakaji ambao tunashuhudia leo hii ni wale ambao tunasema ni wakimbizi. Manake wanaangalia huko duniani wanaona kumeoza, hakuna ajira, hakuna nini, wanasema ngoja tutafute mahali pa kukimbilia kwenda kujificha, labda tutakutana na maisha ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo hawa ni wakimbizi ambao wanasema wanatafuta mahali pa kujificha. Hawa utawakuta kwenye vyuo vyetu, kama siku hizi unakuta kwamba wanaingia kwenye vyama vile vya kitume, kwaya, charismatic na nini na nini, wana mahangaiko ya ndani, lakini mwisho wa siku wanasema ngoja nijiunge na utawa, pengine huku kutakuwa salama zaidi. Ni wakimbizi. Alafu kuna kundi la tatu, mimi nawaita ni wasakatonge. Nimeandika kitabu kuhusu mambo ya miito pia, nawaita ni wasakatonge.
Ndio.
Manake ni aina ile ile ya wakimbizi, lakini hawa ni watu ambao sio kwamba wana wito wa kweli na wala sio wakimbizi, ila anajaribu kuangalia yule padre ana gari zuri, anakula vizuri, anakunywa vizuri, yule sister ana gari zuri, anakula vizuri, ana nyumba nzuri, ana maisha mazuri, kwa hiyo najiunga na wao ili niweze kuwa na yale maisha mazuri.
Maisha
Sasa Mungu ana namna mbalimbali za kuita watu, anaweza akawaita wa aina yote hiyo. Lililo la muhimu ni kwamba sasa wanapoingia kwenye malezi, wale walezi wawasaidie kutakasa ile nia yao, kwa sababu haya mambo ya nje yanawezekana yakawa tu ni chambo, lakini uhalisia Mungu amekuita au kwa hivyo.
hauko hivyo.
Yeah.
Sawa kabisa.
Ndio.
Labda twende ndani zaidi, tukiongelea hiyo safari yako ya wito.
Yeah. Ndio.
Wakati sasa siku umeenda kumwambia mzazi kwamba baba au mama, mimi sasa nataka niende kuanza sasa safari yangu ya upadre.
Ndio. Aha. Wito. Yeah.
Kwanza ulisema kwamba walikusupport sana kwa sababu walikwambia wewe si tangia mwanzo tumeona ulikuwa unafanya hivyo.
Exactly. Yeah.
Sasa je, marafiki, ndugu na watu ambao walikuwa wanakuzunguka wenyewe walichukuliaje hili swala?
Yeah. Uzuri mmoja niseme tu ni kwamba tumezaliwa kwenye familia zile za makuhani, manake ndugu waliotuzunguka pia kwa majirani, marafiki. Jimbo la Moshi lina mapadri wengi sana, lina watawa wengi sana. Kwa hiyo kuwa padre, kuwa mtawa kwa familia au kwa majirani ni jambo la heshima. Kwa hiyo ile pia inakupa morali, inakupa support. Labda niseme jambo moja ambalo pengine sikulisema ni kwamba muda mwingi nilikulia na babu yangu, na babu yangu alikuwa ni mtu wa kanisani kila siku.
Okay.
Na kwa sababu yeye walikuwa wananipeleka kanisani hata nikiwa mtoto mdogo saa 11 asubuhi pamoja na giza na nini, tunakatiza kwenda kanisani.
Kanisani.
Kwa hiyo haya yote yalikuwa ni makando kando ambayo yalikuwa yamenizunguka ya kunifanya nipate ile support. Hata niliposema kwamba nataka kuwa padre, walinisupport sana. Kwa hiyo haikuwa ni changamoto kwangu. Na marafiki wengi ambao niseme nilikuwa nao shule ya msingi, usingeweza kuwategemea sana kwenye maamuzi ya maisha. Lakini nilipokuwa sasa nimeanza maisha, Tulikuwa na mafrateri, tulikuwa na waseminari wakubwa na wadogo ambao tulikuwa tunajichanganya nao, na hawa walikuwa kidogo wanasupport sana hiyo idea kwamba wanatuita, kwa sababu ninakumbuka wakati tuna struggle kuingia seminarini lazima ufanye mitihani. Kwa hiyo wale mafrateri nao walikuwa wanakuja wanatufundisha jiandae, namna ya kujiandaa kwa mitihani, na ndio maana hatukupata shida kufaulu kwenye ile mitihani.
Sawa.
Jambo lingine, tulipoingia kwa tafakari ya kina kuhusu wito, nakumbuka sisi tulikuwa watu 10 kutoka parokiani ambao tulikuwa tumeomba kujiunga na seminari. Na hawa 10 waliofika kuingia seminari ndogo walau ni wawili, na mwisho kuwa pale nimebaki kuwa mimi peke yangu. Kwa hiyo hili nalo lilinipa encourage kwamba ni chaguo la Mungu au ni mwito kutoka kwa Mungu, na kwa sababu nilipata mazingira rafiki kwa wazazi, ndugu zangu, niliona kwamba nimeitwa.
Na matarajio yako, unajua wakati unaweka sasa ile nia, kuna kitu ulikuwa unatarajia kwamba mimi leo sio padre, lakini siku nitakapoitwa Padre Innocent Bahati nataka niwe hivi na hivi na hivi.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Je, matarajio yale ambayo ulikuwa unayo kipindi kile ndiyo yaliyopo sasa?
Niseme ile hamu yangu ya kuwa padre, kumtumikia Mungu na kuwatumikia watu au kumtumikia Mungu kupitia watu ilibaki, na mpaka leo ninaweza kusema ya kwamba sijawahi kujutia mimi kuwa padre au kuwa mtawa. Na kama sijawahi kujutia, maana yake kile ambacho nilitamani kukutana nacho nimekutana nacho. Ninafurahi kwamba katika huduma yangu nimejitolea kadiri nilivyoweza kule nilikotumwa kufanya kazi. Na ukiona kwamba unahudumia watu alafu watu wanafurahi, ukiona kwamba unaadhimisha misa watu wanakuambia Father, misa imenibariki, unahubiri neno watu wanakuambia asante kwa neno, au malezi, huko na malezi na vijana, kwa mfano nilipokuwa seminarini, unaona watu wanafurahi kurudi au kukusalimia kila unapokutana nao, unaona kwamba unafanya kazi iliyo njema, ni kazi ya baraka.
Kitu kingine, wale mapadre wenzako ambao mlipadrishwa pamoja, sasa hivi mawasiliano yenu labda na au wenyewe sasa hivi wako wapi?
Yeah. Kwa hapa Tanzania, kati ya mapadre niliyopadrishwa nao nakumbuka wengine ni mitume wa Yesu, mmoja yuko Kenya, wawili wako Ujerumani na mwingine yuko Marekani. Tuna sera kwamba kila mwaka walau tukutane ile tarehe ya upadrisho kwa ajili ya misa ya shukrani na kupeana changamoto, maisha yameendaje. Wengine ni wakapuchini wenzangu, tulikuwa watatu, mmoja yuko Mahenge na mwingine yupo hapa Dar es Salaam anafanya kazi. Kwa hiyo huwa tunakutana mara nyingi, tunawasiliana kwenye namba za simu. Mmoja alikuwa ni Padre Mdominikani, yuko Nairobi. Tunakutana mara chache, lakini tuna kundi la mapadre wa mwaka 2008, ile timu ya 12, na daima huwa tunawasiliana, tunatakiana heri, na tukisikia kuna, kwa sababu sisi ni binadamu, kuna changamoto tunaambiana, jamani, hapo mambo sio mazuri au hapo ni mambo ni mazuri.
Okay.
Kwa hiyo tunapeana encouragement.
Na ile siku sasa unaenda kupata daraja takatifu ya upadre.
Ndio.
Kuna wengi wanakuwa muda mwingine wanakuwa na kama hofu fulani hivi.
Hofu. Yeah.
Sasa kwa upande wako wewe ilikuwaje?
Ninakumbuka kwa sababu mimi ni mtawa kwanza, tulishafanya nadhiri za maisha ambazo zilikuwa na ni tuseme ibada zake zilikuwa ni almost zinaelekea na zile za upadre. Alafu tulishapewa daraja la ushemasi ambayo ilikuwa pia ni changamoto unapolala chini pale. Nakumbuka mama yangu alikuwa analia anasema, mwanangu utaamka kweli? Na hofu hiyo ilikuwepo pia kwangu kwa sababu unajua tunasema katika litania ile wanaotaja ni watakatifu na watakatifu ni watu waliokwisha kwenda. Sasa wewe unalala pale chini unaifia dunia, alafu unajua viapo ambavyo unaenda kuweka, nadhiri ya ufukara, nadhiri ya usafi wa moyo, nadhiri ya utii, maanake unayatoa maisha yako kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu. Mara nyingine unajiuliza kwa nguvu ya kibinadamu sintaweza, lakini basi kama mnavyojua wakati padre anauliza je, wataka, mwisho wa siku unasema kwa msaada wa Mungu nataka. Ninachoshukuru kwamba katika shirika letu pia wakati tunapoweka nadhiri, mwishoni mwa ile formula ya nadhiri tunasema kwa msaada wa ndugu najiweka wakfu. Na niseme tu Kwa muda wangu wote huo nimepata mazingira rafiki kwa maana ya ndugu ambao walikuwa ni very supportive katika shirika. Tunasaidiana katika sala, tunasaidiana katika utume, tunasaidiana katika hata kukosoana kindugu pale ambapo inatokea changamoto, na haya yote yanafanya ile hofu inazidi kupungua.
Kama padre, najua tunatumwa kwenda kuinjilisha sehemu mbalimbali.
Ndio.
Unaweza kidogo ukatupitisha kwa ufupi sehemu mbalimbali ambazo umefanya utume wako tangu uwe padre?
Asante. Mwaka 2008 baada ya kupewa daraja la upadre, nilitumwa parokia ya Mlali huko Jimbo Katoliki la Dodoma kwenda kufanya kazi kama paroko msaidizi, mahali ambapo nilikaa kwa miezi 8 tu. Baada ya hapo nilipelekwa Maua Seminari kwenda kuwa kama mwalimu na mlezi, na baadaye nikateuliwa kuwa Dean of Study kwa ajili ya seminari yetu pale. Na mwaka 2011 niliteuliwa kuwa rekta wa Maua Seminari. Kwa hiyo nilihudumu kwa miaka miwili katika hiyo nafasi ya urekta, na mwaka 2013 nikatumwa kwenda kusoma huko Nairobi, Catholic University of Eastern Africa, wanaita KUEA, mahali ambapo nimesoma specialization kama Project Planning Management. Nimesoma miaka miwili baada ya kupata masters yangu, ndipo nikarudi tena Tanzania, na tangia mwaka 2015 nimekuwa ninafanya kazi katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kama mwalimu pale.
Okay, kumbe upo Mwenge pale kama mwalimu pia.
Kama mwalimu. Ninafundisha masomo ya business, masomo ya management, na sasa serikali imeturuhusu kuwa na program ya project planning management. Kwa hiyo tumepata batch ya kwanza, ndio tunaowafundisha sasa mambo hayo. Lakini kwa miaka hiyo 12, sio tu kama nilibaki kama mwalimu seminarini au parokiani, nimekuwa nikitoa mafungo kwa mapadre, kwa watawa, kwa mashemasi na walei maparokia mbalimbali. Licha ya kwamba sikuwa na direct contact na maparokiani kwenye mambo ya administration, lakini mara nyingine mapadre wamenialika, kwa mfano kipindi cha Pasaka, kipindi cha Majilio, kwa ajili ya kutoa semina mbalimbali. Nimetoa pia semina kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya mafundisho mbalimbali yanayohusu vijana na mambo ya utandawazi. Lakini nimetoa mafungo kwa mapadre wanaojiandaa au mashemasi wanaojiandaa kuwa mapadre au mapadre ambao wako kwenye kazi zao tayari. Kila mwaka kunatakiwa kuwa na wiki moja ya mafungo. Kwa hiyo hiyo nimepatikana. Na hiyo nimeenda zaidi ya mashirika 60 kutoa mafungo, na hiyo imekuwa ni kazi yangu kubwa zaidi ambayo nimeifanya.
Hongera sana.
Asante.
Sasa ukipiga hesabu za haraka haraka, mashirika zaidi ya 60 ndani ya miaka 12.
Ndio. Ndio.
Hapo mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona kwamba kila mwaka ukigawanyisha hapo, unaweza ukapata kila mwaka shirika 10, si ndio?
Ya, manake ninachofanya ni mara nyingine ninaomba ruhusa kule chuoni kadiri ya program. Kwa hiyo zile wiki za likizo mara nyingi ninajikuta niko kwenye mafungo zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingine nimejikuta sina likizo zaidi. Kwa mwaka ninatoa mafungo mashirika 5 6. Lakini pia kwa mfano weekend pia huwa nasaidia mashirika kutoa recollection zile siku za sala. Kwa hiyo zinanikeep busy, nina enjoy pia upande wangu katika huduma hizo.
Safi sana.
Ndio.
Lakini kuna kitu kimoja huwa najiuliza sana sana kwa mapadre wale ambao hawako parokiani.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama wewe upo chuoni pale, upo unafundisha, hii inakuwa na yani inaleta utofauti gani katika utume wako, kwa sababu unakuwa hauko katika parokia au kutoa utume moja kwa moja?
Ndio. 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 Ya, kuwepo chuoni ni sehemu ya utume wetu. Maanake unapopadrishwa lazima unapewa fungu la watu wa Mungu kulihudumia. Na huduma zetu zinatofautiana. Kuna wengine wanafanya hospitali, wengine wanafanya mashuleni, wengine wanafanya parokiani. Wote tunategemezana kwa sababu watu tunakutana nao kule kule. Sema changamoto tulio nayo kwenye vyuo, kwa mfano Mwenge Catholic University na wanafunzi zaidi ya 5,000 na wote sio Wakatoliki. Lakini ule uwepo wetu maeneo kama yale na namna yetu ya kufundisha inaleta impact fulani kwa wanafunzi. Na ndio maana unakuta pia siku hizi tunaanza kupata vijana wengi sana kutoka vyuo wanataka kuwa mapadre. Chuo cha Mwenge kina zaidi ya mapadre 20, kina zaidi ya masista 40 na mabradha zaidi ya 5 ambao wanafanya kazi, na hawa wote wanaleta ile roho au spirituality ya mashirika au majimbo, na watu wanaweza wakaona utofauti ulioko pale. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuinjilisha. Kwa hiyo kwetu sisi limekuwa ni sehemu ya utume na tunafundisha Kwa yale ambayo tunapaswa kuyafundisha madarasani, lakini pia tunafundisha dini kwa maana na mwenendo wetu wa maisha. Kwa hiyo ushuhuda wetu ni wa kimaisha zaidi ukilinganisha na kwenye vyuo vingine.
Na pale chuoni kuna wafanyakazi wengine wa kawaida pia, si?
Ndio.
Okay, basi
Tuna mchanganyiko, tuna Wakatoliki, tuna Wasabato, tuna Mapentekoste, tuna Waislamu, wote tunashirikiana pamoja katika uinjilishaji, katika kazi hiyo ya kufundisha.
unajua zamani nilikuwa najua tu kwamba ukiwa padre wewe ni bwana awe nanyi tu. Kumbe kuna vitu vingine nje.
Hapana. Ukweli ni hivi, tuna aina tatu za miito au level tatu za miito. Kuna ule wito wa ujumla ambao kila mmoja aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anapaswa kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Alafu tuna primary vocation au wito msingi, ni ule ambao unakutofautisha wewe ni mtu wa ndoa, wewe ni padre, wewe ni mtawa au ni mtu wa namna gani. Na kile sasa unachokiishi katika ule wito wa upadre au utawa tunakiita ni secondary vocation. Kwa hiyo mimi ni padre, wito wangu wa msingi, lakini upadre wangu ninauishi kama mwalimu.
Okay.
Unaona eh? Ni utume wangu ni katika ualimu. Ndivyo tunavyofanya.
Sawa kabisa.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na kama awali hapo nilivyokutambulisha kwamba leo tupo na Padre Innocent Bahati ambaye yeye ni padri kutoka shirika la Ndugu Wadogo wa Kapuchini.
Yeah.
Sasa labda kwa upande wako, tangu umekuwa umejenga ile hali ya wito wako kuwa padre,
Ndio. Ndio.
na ni matumaini yangu pia kwamba umeona hali ya miito inavyoenda na inavyobadilika siku hadi siku.
Ndio.
Unaona kuna tofauti gani kati ya hali ya miito ya kipindi kile wewe unakuwa na unaanza kupata hiyo hamu ya kuwa padre na sasa hivi?
Asante. Ipo changamoto. Mahali pengi miito inapungua, lakini mahali pengine miito inaongezeka. Lakini changamoto ninayoiona kubwa sana sasa hivi ya kupungua kwa miito ni pale ambapo zamani sisi tulikuwa tunapata push au kichocheo kutoka kwa wazazi, kutoka kwa walezi, lakini leo hii utaona ya kwamba watoto wengi baada ya kuwepo kwa hizi shule za boarding, na wengine wanaanza tangia daycare school, na bahati mbaya pengine wanaenda sehemu ambayo hata wafundishwi dini, labda wakutane na mapadre, wakutane na watawa, na hata huduma zile za kiroho hazipatikani. Kwa hiyo ile hamasa ya kuchochea miito pia haipo. Kwa bahati mbaya niseme tu wazi kwamba leo hii tuna ongezeko kubwa la wazaaji zaidi kuliko wazazi. Na nimeandika kitabu, unaweza ukakiona kitabu changu hiki hapa, ninahoji kila mmoja ajitafakari, je, ni mzazi ama ni mzaaji? Manake mzazi ni yule anayetambua kwamba kuzaa kunaendana na malezi, uumbaji unaendelea na malezi. Sasa kama mzazi kwa mfano anampa mtoto wake talaka kwa kumpeleka kumwachia yaya, kumwachia daycare school ndio walee, alafu boarding school, alafu ile nafasi ya sala ya kuzungumza mambo ya mito haipo. Kwa hiyo mtoto hatakuwa na shauku ya kuwa na mwito. Lakini sisi tulipokuwa tunakuwa uko na wazazi, kuanzia ulipozaliwa mpaka unafika miaka 17 bado uko kwa wazazi. Mnasali pamoja, mnakula pamoja, nakwambia wazazi wakawa wananipeleka kanisani kila wakati. Kwa hiyo una mazingira yale rafiki yanayokufanya wewe utamani yale mambo matakatifu. Sasa leo hii hiyo ni changamoto. Lakini kama nilivyokwisha kusema, wapo vijana wanaotamani kuwa na miito. Pengine pia hawapati mwongozo ulio mzuri, lakini wapo wengine wanasukumwa. Wanasukumwa na nini? Yale niliyosema, kuna wenye wito wa kweli, kuna wakimbizi na kuna watakaji. Sasa hao wote ni changamoto kubwa. Kwa mfano sasa hivi hapa Tanzania maseminari yetu yamefurika sana. Sasa kule kufurika nako kunaibua maswali. Je, hao wote kweli wana nia ya kuwa mapadre, wana wito wa kuwa mapadre, wanakuwa nini?
Au ni wakimbizi?
Nakumbuka pia hao ni wakimbizi. Nakumbuka pia pale chuoni ninaposoma vijana wanakuja wanauliza, padre, mimi nataka kuwa padre, lakini mtanipeleka Ulaya kwenda kusoma? Padre, mimi nikiwa padre nitapata gari, nitakuwa na fedha, nitakuwa na mshahara eh? Mimi nawaambia inategemea lengo lako ni nini. Kama unataka kuwa padre kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu, utapata mara 100. Sasa kwamba ni gari au ni nini, hautakufa njaa wala hautapata shida, utapata huduma. Lakini sasa ukija tu na hiyo notion kwamba mimi nataka kwenda kuwa padre ili nipate gari, ili nataka kwenda padre nikasome Marekani, wewe ni kama mkimbizi au ni mtu unayetafuta maisha rahisi, na kwenye upadre hayo sio maisha.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa Kuweza kupata mengi zaidi kuhusu mambo ambayo ameyasema hapa, kuna kitabu chake hiki kinaitwa Utukufu wa Ndoa na Familia.
Utukufu na familia. Yeah.
Basi niendelee kukusihi pia unayetutazama kwamba tuache kuwa wazaaji tuwe wazazi.
Sawa kabisa.
Mimi huo msemo nimeondoka nao leo kwa kweli.
Ndio, ni vyema. Yeah.
Labda tuendelee sasa kwa upande wako.
Ndio.
Unaona haya masuala ya sayansi na teknolojia au utandawazi unaweza kuwa umeleta effect yoyote katika kupungua kwa mito kadiri unavyosema?
Ndio. Niseme kwamba uwepo wa utandawazi ni baraka. Ni baraka kwa sababu umeleta fursa nyingi ya kufahamu mengi. Lakini pia uwepo wa mitandao au utandawazi unaweza ukawa ni laana. Pale ambapo kutokana na ulimbukeni tunavamia mambo haya na kuyatumia pasipokuwa na busara. Niseme tu mfano rahisi. Utandawazi, mimi nilipokuwa nasoma na hata sasa hivi nasoma, na mafundisho mengi hata ninavyoweza kuandika vitabu ni kwa sababu nayapata kutokana na uwepo wa hii mitandao ya kijamii. Lakini wapo wengine wakienda kwenye mitandao hii ya kijamii hawajui watafute nini. Kwenye Facebook watafute nini. Mara nyingine basi tunaenda tunavamia ile zile website au yale picha ambazo zinaenda kunajisi usafi wa moyo, akili yako na nini na nini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Huwa ninawaambia wanafunzi wangu kule shuleni, usipotumia mitandao hiyo vizuri au utandawazi vizuri, wewe utakuwa ni mpita njia tu, hutafaidi lolote. Lakini ukiitumia vizuri utafaidi sana. Niseme tu kwa mfano, uwezo wa vijana wengi sasa hivi unazidi kupungua kufikiri. Na wanashindwa kufikiri kwa sababu kuna hii mitandao. Kwa mfano leo unamwambia kijana 7 mara 12 ni ngapi? Hawezi tena kufikiri, anakimbilia calculator, si ndio?
Yeah, kweli kweli.
Unamwambia kijana, hebu fanya hii assignment, fanya hii kazi ambayo nakupa. Badala ya kwenda kukaa chini asome, atafakari, afanye critical thinking, anaenda na copy na kupaste. Sasa mwisho wa siku unapoenda kwa mfano kwenye ajira, mimi nawaambia vijana leo ajira sio kuhusu cheti, ni impact gani unaleta nini kwenye hii organization. Sasa vitu kama hivi pia vimeleta athari kubwa sana kwenye upadre.
Okay.
Unakuta kijana ambaye hajasoma vizuri, hata faulu vizuri, na hata kama amefaulu ile ya kuibiaibia hapa na pale, hawezi kutoa huduma iliyo nzuri kwenye upadre wake. Na hapo ndipo mtu anaanza kuchukia maisha ya upadre, anaona kwamba maisha sio mazuri. Kwa sababu unahitaji pia kujikita uweze kuwapatia watu lishe roho.
Sawa kabisa.
Sasa lishe roho inahitaji mtu ambaye anajua kutumia mitandao vizuri, ambaye ni baraka. Mimi ninawaambia mitandao ni mizuri. Ninatumia mitandao hii kwa maana ya redio, ninatumia internet, ninatumia nini. Huko ndiko ninakopata mafundisho na ndiko ninayoitumia hiyo hiyo kuwahubiria. Kwa mfano ninatoa kipindi Radio Maria, kipindi cha Fahamu Wito Wako kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku. Lakini pia kila Jumapili huwa na rekodi mahubiri yangu, na kwa sababu hiyo naituma. Kwa mfano watu wa Kenya wanafaidi sana kipindi hiki, hawaruhusiwi kwenda kanisani, wanakaa majumbani, lakini nawatumia mahubiri, kwa hiyo nao wanafaidika. Kwa ni matumizi mazuri ya mitandao, ni namna nzuri ya uinjilishaji. Ninapofundisha kuhusu kipindi cha Fahamu Wito Wangu, vijana wengi wanafahamu mito yao na wananiuliza maswali mengi sana. Father, uliposema hivi ulikuwa unamaanisha nini? Na kutokana na hilo napata pia mialiko ya vijana wengi wanataka kujiunga na utawa au wanataka kujiunga na upadre.
Mpenzi mtazamaji, kuna msemo mmoja wanasema kwamba usipojua unachokitaka basi watakupa wanachokitaka.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ukienda katika mitandao bila kuwa na kitu ambacho unakitaka wewe, basi mtandao utakupa kitu ambacho unakitaka wenyewe.
Nzuri kabisa.
Na ukienda hivyo basi utajikuta unaingia katika vitu ambavyo wewe mwenyewe hukutegemea, na mwisho wa siku basi tunatoka katika ule usafi wa moyo.
Yeah.
Labda tukiachana na haya masuala ya utandawazi,
Ndio.
najua katika safari yako yote ya miaka 12 au hata nyuma kabla hujawa padre, kuna changamoto fulani ambazo wewe binafsi ulizipitia.
Ndio.
Unaweza ukatushirikisha kidogo kutuambia changamoto kadha wa kadha ambazo ulizipitia?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwamba utume wangu na maisha yangu yawe ni yale ya jumuiya au yale ya kwenye utume mahali pa kazi yameniridhisha kwamba ninaweza kufanya kitu.
Sema kauli mbiu yangu ya upadre ni kwamba inatoka Injili ya Yohani sura ya 17 mstari wa 19 kwamba najiweka wakfu ili watu watakaswe katika ukweli. Kauli mbiu hiyo inanisukuma kila wakati kufanya kitu, lakini ninakuta nimefungwa na ratiba, kwa maana ya kwamba chuo kinanibana, ninataka kwenda kwenye kongamano siwezi, nataka kutoa semina siwezi, nataka kufanya hiki siwezi. Lakini pia mahali pengine pale ambapo ninataka kwenda na naona hapa kuna hitaji, sipati ushirikiano mzuri, hasa kwenye maparokia yetu kule ambako ni nje, wana taratibu zao na mara nyingine wanafikiri pengine tuna shida fulani mahali fulani. Kwa hiyo limekuwa kidogo ni kikwazo. Lakini nimesema kwangu mimi nimeridhika kwa sababu nimekuja na njia mbadala. Ninawafikia watu wengi kwa njia ya vitabu, kwa njia ya mahubiri kama nilivyokuambia kwenye mafundisho, kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya Facebook au kwa njia ya nini. Na kwa mtindo huo ninafikiri kwamba ninanufaika kidogo. Kwa hiyo imenipunguzia ile stress kidogo. Walao hilo imenifanya nikaibua kipaji kingine cha uandishi.
Okay, hongera sana.
Asante.
Na labda tukiachilia hilo swala, tukienda katika maisha sasa yale ya kawaida, tunafahamu wewe ni padre, lakini kunakuwa na misukosuko ambayo mwanadamu wa kawaida anapitia, na kuna muda kuna kitu kinakupata unasema, yani kila ukifikiria unasema hiki kitu hakitakuja kutoka katika kichwa changu.
Ndio. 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 Yeah.
Je, wewe ni kitu gani ambacho kila ukiamka asubuhi unasema kitu kilichotokea mwaka 2015 sitakisahau katika maisha yangu?
Yeah. Nakumbuka mwaka 2015 nilipata shida kubwa ya afya. Nilipata shida kubwa ya afya ya tumbo na nilifanywa operation kubwa, na madaktari walinipa tahadhari kabla sijaingia kwenye operation, wanasema lolote linaweza likatokea. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba baada ya kukaa kama wiki 3 nilipona na nikaendelea kufanya kazi zangu za huduma. Kwa hiyo sikupata, haikuwa kama madaktari ambavyo pengine walikuwa wanafikiri kwamba ingeweza ikawa mbaya. Kwa hiyo kidogo hilo lilinishtua. Jambo lingine kama nilivyosema, mwanzoni katika vurugu za maisha nilitamani kwenda kuchimba madini kule Mererani kama nilivyokuambia, na nilipokuta watu wanauana au wameuawa, hasa akina mama na watoto, kidogo lile lini strike kwamba ni kwa nini binadamu anaweza akamfanyia binadamu mwingine jambo kama hili ambalo kwa kweli si la kiutu na wala si la ni jambo la kinyama. Lakini nikagundua kwamba watu wanafanya hivyo kwa sababu ya kiu na ya mali za ulimwengu huu ambazo mara nyingine inakuwa ni changamoto. Jambo hilo daima limenisukuma kuwaombea watu. Kuwaombea watu kwamba watafute haki na watafute mali ambayo kwa kweli inatokana na ule mpango wa Mungu aliyokusudia katika maisha, na sio tu kuangamiza wengine kwa sababu ya kunufaika wewe mwenyewe.
Basi kumbe wakati nafikiria kwamba ni mwaka gani kitu fulani kilikupata, nikataja ule ule mwaka ambao basi nadhani Mungu yuko pamoja nasi anatuongoza.
Aha. Asante.
Father, ningependa kidogo kwenda sasa kwenye mambo ya social zaidi.
Ndio.
Najua kila mtu ana kipawa mbalimbali, ana vipawa mbalimbali.
Ndio.
Kuna vingine mtu unakuwa unacho lakini mwenyewe hujui.
Yeah. Ndio.
Lakini angalau wewe kimojawapo umetuonyesha kipawa cha uandishi.
Sawa.
Sasa ni vipawa gani vingine ambavyo?
Mimi niseme tu kitu ambacho niligundua, na of course wengine walinisaidia. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Nietzsche anasema the eye knows itself by an eye. Maana yake unajifahamu kupitia wengine. Ni hiki cha ualimu. Na ninapenda. Na daima huwa nawaambia wenzangu, bloom wherever you are planted. Maana yake unapogundua kipaji chako, shamiri kwenye kipaji hicho, ualimu. Na kwa sababu hiyo nimefundisha sekondari na nimefundisha vyuo na nimefundisha seminari na sasa hivi niko chuoni Mwenge. Alafu kipaji chingine ambacho nimegundua ni uandishi wa vitabu. Uandishi wa vitabu, nimeshaandika vitabu 8 mpaka sasa na kimoja kitatoka wiki ijayo kuhusu single parent family. Alafu ninatoa semina mbalimbali.
Kwa kadiri ya mahitaji, ujasiriamali, mambo ya projects, mambo ya academic, kwa mfano mambo ya management kwa wanafunzi wangu, lakini pia semina za kiroho zinazotokana na vitabu vyangu. Kila mahali nilipoenda watu walifurahi mahubiri yangu. Kwa hiyo niliona pia hiyo ni sehemu ya karama. Na mengine mimi ni napenda volleyball.
Hongera sana.
Napenda volleyball na kila jioni najitahidi pia kwenda jogging kwa ajili ya kujikeep fit kidogo. Mazoezi ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ninapenda hivyo. Ni mtu ambaye pia Jumapili napenda kutoka, kufurahia maisha na wenzangu. Tunaenda mahali, tunakaa mahali, tunapumzika, kama ni kunywa tunakunywa kidogo, tunakula vizuri, walau kubadilishana mawazo, na baadaye tunarudi nyumbani tunaendelea na kazi zetu.
Basi baada ya Father kusema hivyo amenikumbusha kitu kimoja. Wanasema unapotafuta kitu
Yeah.
panga pia muda wa kukitumia.
Exactly, yeah.
Usije ukatafuta tu mpaka mwisho wa maisha yako alafu
Yeah, hiyo ndio bahati mbaya. Kwa bahati mbaya ningesema pia wengi wetu sisi tulio kwenye kalba ya upadre, mara nyingine tunaweza tukawa tunatafuta, tunatafuta, tunatafuta na tunakufa kabla tujatumia. Lakini mimi nasema maisha yetu yanaweza kuwa na stress sana, lakini kumbe unahitaji pia muda wa kurelax. Don't take life too serious. Kuna muda wa kurelax. Ukitoka nje furahia maisha, ukirudi tena ndani mambo yanakwenda vizuri. Yeah, nilikuwa nasema kwamba don't take life too serious kwa sababu mara nyingi tunatafuta fedha, tunatafuta mali, tunatafuta nini, lakini hatuna muda wa kuyatumia. Alafu mwingine tunakuja tunawachia wengine na pengine tunawachia wengine katika hali ya ugomvi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukiwa padre, ukiwa mtawa, wewe ni binadamu, na katika ubinadamu wako ni lazima utenge muda wa shughuli ile ambayo ni muhimu katika utume wako, lakini pia utenge muda kwa ajili yako, kwa ajili ya recreation au kwa ajili ya social jamii, pamoja na kukaa na marafiki. Inaweza mkaenda kwenye michezo, mkaenda mahali ambapo mnaweza mkanywa kidogo, mkala vizuri, mkarudi tena mkabadilishana mawazo. Unaweza ukaa na games za kucheza, hata hiyo kama ni karata au ni nini, lakini walau kufanya maisha yawe rahisi.
Sawa kabisa.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV, na hapo ndipo tunaelekea elekea mwishoni kumaliza kipindi chetu.
Ndio.
Lakini kabla sijafunga kipindi, labda nirudi kwa Father. Kama labda una neno lolote la kuambia watazamaji.
Ni jambo jema kwamba tumeadhimisha miaka 150 ya Ukristo wetu hapa Tanzania. Na swali la msingi ambalo mimi ninapenda watazamaji wangu walitafakari sana, je, tunapoona fahari ya kuadhimisha miaka 150, mchango wetu sisi kuhakikisha kwamba imani hiyo inakuwa na ina shamiri ni nini? Nikiangalia huko Ulaya ambako imani imedumu zaidi ya miaka 2000, siku hizi ni kama imesambaratika. Lakini je, hilo hapa kwetu liko mbali? Ukiangalia idadi kubwa ya vijana wanaoenda kanisani leo hii, wanaenda kwa sababu ya kusali au kwa sababu ya ni sehemu ya kukutana kijamii au kutafuta marafiki, au ni sehemu ambao wanakimbia wazazi wao kwa sababu mzazi atakuwa mkali au anafanya nini. Tukiangalia idadi ya mapadre na watawa wanaojiunga na utawa ili kuendeleza uinjilishaji, je, tunaridhika nayo? Ni kwa namna gani malezi yetu ya nyumbani yanawaandaa vijana? Ni kwa namna gani pia mapadre wanawajibika kuhakikisha ya kwamba mafundisho yanayotolewa siku za Dominika yanawasaidia vijana wetu kutambua miito yao? Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo mimi ninayaona na nimeandika kwenye kitabu cha familia kuhoje, kwa sababu ninaona mambo mengi sasa hivi yanakuwa ni more of social gathering kuliko yale ya kiimani. Sasa ukiangalia hata watu wanaoshiriki kwenye harusi siku hizi kanisani ni wachache, wanaoshiriki kwenye matukio ya upadre, misa za shukrani na hata upadrisho ni wachache, lakini kule ukumbini na kunakofanana na huko ndiko watu wanaokusanyia. Sasa tukikosa mapadre, tukikosa watawa, tukikosa wazazi kwa maana wanaoishi ndoa zao kwa uaminifu, ambako huko ndiko tunakopata miito mitakatifu, tunahakika kwamba imani na kanisa letu siku za mbeleni itakuwa kwenye crisis kubwa sana. Limeshatokea mahali pengine, pengine ingekuwa kwetu sisi ni ashirio kwamba lazima tufanye kitu cha maana sasa hivi. Na tunaweza kufanya nini? Ni kuwekeza kwenye malezi. Kwa hiyo ningesema kanisa, walezi pamoja na jamii isikwepe wajibu wa kulea watoto ili katika malezi hayo waweze kutambua miito yao.
Na ili waweze kutambua miito yao, wazazi wazungumze miito, mapadri wazungumze miito, walezi wazungumze miito, na jamii pia ifurahie kuzungumzia miito. Ninapozungumza miito, mwingine mmoja anaweza sema ni ya upadre tu. Hapana, ndoa takatifu, upadre mtakatifu na utawa mtakatifu.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni Padre Innocent Bahati, Padre machachari kweli kweli.
Kidogo. Kidogo.
Labda ungewatajia kidogo hata vitabu vile ambavyo umeshaandika.
Aha, sawa. Ni vitabu nimesema nimeandika vitabu 8. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Maisha ya Wakfu ni Tunda la Imani, Zawadi na Fumbo. Kitabu cha pili nilichoandika kinaitwa Maisha ya Wakfu, Viapo na Nadhiri. Kitabu cha tatu kinaitwa Maisha ya Wakfu, Fadhila na Tunu. Kitabu cha nne, Njooni Faraga, Mpumzike Kidogo. Kitabu cha tano, Salamu Malkia, Mama Mwenye Huruma. Ni kitabu cha Bikira Maria. Kitabu cha sita ni Maandalizi ya Kifo Chema. Kitabu cha saba, Mfahamu Mtakatifu Francisco. Na kitabu cha nane ambacho kimekuwa ni msaada kwa walio wengi ni hiki hapa ambacho Huruma ya Mungu kwa Watu Wote, Uponyaji wa Majeraha ya Nafsi Kupitia Msamaha.
Safi kabisa.
Na sasa wiki ijayo ninaamini ya kwamba wachapishaji watakuwa wametupatia hicho kitabu. Ni kitabu cha malezi au changamoto itokanayo na malezi ya mzazi asiyekuwa na mwenza, single parent family.
Sawa kabisa.
Ndio.
Basi mpenzi mtazamaji, tutaweka namba za simu katika description ya video hii, namba za simu za Padre Innocent Bahati. Tumuunge mkono katika karama yake hii ya uandishi wa vitabu, tununue vitabu ili tuweze basi kupata yale maarifa ambayo Mungu amempatia na ameamua kushare pamoja nasi. Naendelea kukusihi kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV, ili basi pale tunapoweka vipindi vyetu mbalimbali usiweze kukosa. Mpaka wakati mwingine tunasema kwa heri